Popote pale ulipo, habari za katiwa na karibu sana ChazBEDA TV habari. Ili kupata habari motomoto punde zitokeapo, usahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Na taarifa yetu ya habari inaangazia habari za michezo na burudani, ikijikita zaidi katika michuano ya Tom Store Cup ambayo imekuwa ikitimua vumbi katika jimbo la Arumeru Magharibi, na fainali ikichezwa hivi karibuni kutanisha timu mbili ambazo zimetinga hatua hiyo ya fainali. Timu hizi ni timu ya Olorien dhidi ya Oltumet, ambapo mchuano ulikuwa ni mkali kweli kweli hadi dakika 90 za mtanange zinakamilika. Timu hizi zilitoshana nguvu kufungana goli 1-1, hali iliyolazimu matokeo ya mchezo huu yaamuliwe kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Na katika mikwaju ya penalti ndipo sasa Olorien waliweza kutinga ama kuwa mbingwa wa michuano hii baada ya kuifungasha virago timu ya Oltumet kwa jumla ya penalti 4-3. Katika fainali hii mgeni rasmi akiwa ni mfanyabiashara maarufu bilionea Davis Mosha, ambaye yeye aliwapongeza timu zote ambazo zimeshiriki michuano hii ya Tom Store Cup, lakini pia akitoa zawadi kwa washindi waliofanya vizuri katika mchezo huu wa Tom Store Cup, ambapo mshindi wa kwanza aliweza kupata kitita cha shilingi taslim milioni 5, huku mshindi wa pili akipata milioni 3 na mshindi wa tatu akiambulia shilingi milioni 1,200,000, wakati pia wote wakipewa medani kwa kushiriki kwao, lakini mshindi wa kwanza akijinyakulia kombe la ushindi wa michuano hii. Fainali hii ambayo imegubikwa na shamra shamra, nderemo na vifijo ilihudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa chama na serikali kutoka kwenye kata zote 27 za jimbo hili la Arumeru Magharibi. Miongoni mwa viongozi hao wa chama alikuwepo pia katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru Nicholas Sawa, katibu wa umoja wa wazazi wilaya ya Arumeru Claudia Muro na viongozi wengine waandamizi wa chama na serikali wakiwemo wenye viti wa kata, makatibu kata, makatibu enezi wa kata na matawi, wakiwemo pia viongozi wa jumuiya UWT, UVCCM pamoja na viongozi wengine wa serikali. Waliochagiza tamasha hili la fainali ya Tom Store Cup ni pamoja na msanii Paul Siria ambaye alitoa burudani kede kede zilizowafurahisha watu katika tamasha hili la fainali ya Tom Store Cup. Lakini pia vilikuwepo vikundi mbalimbali vya nyimbo za kitamaduni kama kikundi kilicho kutoka kule kata ya Lengijave. Sambamba na hayo pia mhamasishaji mashuhuri kabisa Doto Magari naye pia alikuwepo kuchagiza katika tamasha hili la fainali ya Tom Store Cup. Waheshimiwa viongozi wa serikali wakiwemo madiwani, viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kimila kwa maana malegwana nao pia walishiriki katika tamasha hili. Akiongea katika fainali hizi, mgeni rasmi wa fainali hii Davis Mosha bilionea alikuwa na haya ya kusema.
Kwanza nawashukuru sana ndugu zangu, nawashukuru sana ndugu zangu wa Arumeru. Nimefurahi sana kukutana na ndugu zangu. Ndugu yangu hapa Elias alinialika akanambia Elias akanambia nataka uje nyumbani kwetu. Anajua kabisa mimi ni mwanamichezo. Mimi nimekuwa makamu mwenyekiti, makamu wa rais wa Yanga, na mpaka sasa hivi mimi ni mjumbe wa kamati ya mashindano ya Yanga. Kwa hiyo wala Yanga wenzangu walioko hapa, si mnajua? Na leo nimeona vijana ambao wana vitu vidogo vidogo tu vya kuweka sawa, tunaweza tukawachukua Jangwani pale. Mama Samia. Sasa ndugu zangu wa Arumeru, hii furaha tunayoiona hapa huwezi kutenganisha michezo na siasa. Nchi ikiwa na amani na furaha ndio tunaweza tukakusanyika namna hii tukafurahia michezo. Na michezo ni furaha, michezo ni afya. Tunasema hivyo kwa sababu gani? Tunajua sasa hivi mwaka huu tutakuwa na mambo ya uchaguzi.
Ili tuingie katika msimamo mzuri, ni lazima tuangalie tunaleta furaha na tunaleta amani katika nchi yetu. Ndugu zangu, leo nimefurahi sana, lakini naomba nitegemee kusema kwamba wote walioshiriki kucheza, mshindi wa kwanza na yule aliyokuwa wa pili, mimi kwangu wote naona ni washindi, kwa sababu wamecheza vizuri na wamecheza kwa dakika zote wakiwa wanaonyesha nguvu sawa. Na vile vile sisi tunaamini inapofikia hatua ya penalty inakuwa ni bahati nasibu, pale hamna ujuzi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba timu zote ni washindi, na mimi binafsi nataka timu zote mbili nitawapatia zawadi ya jezi ili waweze kuzitumia katika mechi zao.
Kuhusiana na tamasha hili la Tom Store Cup, burudani ambayo imekutanisha takriban timu 28 kutoka kata 27 za jimbo la Arumeru Magharibi na timu moja ambayo ilikuwa ni ya maveterani. Hivyo jumla ya timu ambazo zimeshiriki ni timu 28, ambapo katika hatua ya nusu fainali timu zilizoingia hatua hiyo nusu fainali ni pamoja na timu ya Olorien ambayo ndio mabingwa, timu ya Oltrumet ambayo imeshika nafasi ya pili katika michuano hayo, timu ya Oljoro pamoja na timu ya Olmotonyi ambazo hizi mbili zilichuana katika nafasi kugombea nafasi ya tatu, ambapo Olmotonyi iliweza kufanikiwa kutinga hatua ya nafasi ya tatu kwa kuifunga Oljoro kwa changamoto ya mikwaju ya penalti. Wadau mbalimbali wametoa maoni kuhusiana na michuano ya Tom Store Cup. Huyu hapa ni mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Ilkiushin, ndugu Godwin Sanare.
Kwa jina naitwa Godwin Sanare, ni mwenyekiti wa serikali ya kitongoji Kiushi. Mimi nataka niwapongeze vijana kwa namna ambavyo wamekubali kushiriki mashindano hayo, kwa sababu mpira ni ajira, mpira inaweza kutoa kwenye maisha ulionayo kwenda kwenye maisha mengine. Sambamba na hilo, mpira pia inahitaji nidhamu. Vijana wakiwa na nidhamu watafika mbali sana, na niwasihi na niwaombe wadau wa michezo walioko katika mkoa wa Arusha ili waweze kuendeleza hili ili kuweza kupata timu yetu ya kuwakilisha mkoa wa Arusha, na sio kuwakilisha Arusha peke yake, ila sisi tupate vijana watakao kwenye timu kubwa ya taifa letu la Tanzania. Asante. Ninachotaka nimshauri mwandaji wa mashindano haya ni kwamba huu usiwe ni mwisho, lakini ukawa ni mwanzo. Mwisho wa jambo, mwisho wa fainali ndio mwanzo wa fainali, na si yeye peke yake, na waalika na wadau wengine wakashirikiana naye ili kuandaa mashindano mengine makubwa zaidi ya haya.
Asante. Naomba dakika moja asalimie. Karibu mkuu.
Eh bwana, siamini kama kweli watu wa Arumeru wa Masai mna hela. Kwanza angalia afya, jipigieni makofi. Wasomi hai. Kweli nimeamini Mama Kizimkazi mitano tena 2025. Mama Samia 2025. Kizimkazi 2025. Jamani, kwa hii fursa niliyoiona hapa, Wamasai wote hai. Mganga Mungu mitishamba imani. Kwa kweli damu ya Yesu ikumwagikieni. Sina la kusema, Arumeru mna umoja na nimefurahi na sijaamini kama mna hela. Najua leo mtanipenzea bakuli.
Lakini pia tuna mchambuzi nguli wa mechi zetu za Tanzania, Shafi Shauda, naomba afike aongee mara moja.
Hongereni sana kwa timu zote mbili zilizocheza mechi ya fainali leo, wote ni washindi, ila kwa sababu kombe ni moja na zawadi ni moja, itakiwa patikane mmoja. Kwa hiyo wote pigianeni makofi. Lakini pia Bwana Tom, mimi binafsi huwa wafurahia sana watu wa design yako, ni wachache sana katika jamii yetu inayotuzunguka, watu ambao wanapoteza muda wao kwa ajili ya kufanya jambo lenye manufaa ya watu wengi. Tumpige makofi Bwana Tom pamoja na wadau wake, kwa sababu peke yake asingeweza. Yeye kama kiongozi ana wadau wake wote, na wenyewe tuwapige makofi. Baada ya machache, mimi nimefurahi sana kuona kiwango kikubwa kilichoonyeshwa na timu zote mbili.
Wachezaji bora kabisa. Binafsi nimefurahishwa na mchezaji jezi namba 7 wa timu iliyofungwa lakini.
Naye mdau mashuhuri kabisa wa maendeleo katika jimbo la Arumeru Magharibi na Tanzania kwa jumla, ndugu Elias Steven Lukumai ambaye alikuwa ni mmoja kati ya waalikwa katika tamasha hili la fainali ya Tom Store Cup, naye alikuwa na haya ya kusema.
Makosa madogo madogo hayawezi kukosekana, si ndio jamani? Kwa hiyo tuwaunge mkono, tuwatie moyo, tuwasamehe, si ndio? Pale walipokosea. Lakini lingine tunawapongeza sana washindi. Mimi nampongeza sana Eric na timu yake nzima ya Olorien. Wamefanya kazi nzuri, wamefanya mazoezi, nafahamu walikuwa na mwekezaji Super Huruma, yeye ndo alikuwa anasimamia kile kitengo cha ufundi, si ndio? Kwa hiyo nawapa hongera sana timu ya Olorien, kwa kweli wamefanya mazoezi, wanastahili ushindi huu, ingawaje pia Otrumeti pia ni washindi, kwa sababu ushindani huu lazima apatikane mshindi mmoja tu. Lakini lingine, ndugu zangu, mimi nasema nawapongeza sana nyinyi wananchi ambao mmekuja hapa kutoka asubuhi, mmekaa, mmevumilia, lakini pia mmeonyesha kufurahishwa na mashindano haya. Mungu awabariki sana, kwa sababu naamini Tom Cup akiandaa tena mwaka kesho tutakuja kwa wingi huu, si ndio jamani? Mimi nawapongeza sana.
Mtazamaji wa ChazBEDA TV habari, tukiwa bado tunaangazia habari hizi za michezo na burudani, tuangazie ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League ambayo imetimua vumbi jana kwa mchezo uliochezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika, mabingwa wa soka Tanzania Dar es Salaam Young Africans wakicheza dhidi ya Mashujaa, ambapo timu ya Dar es Salaam Young Africans imemshushia kipigo cha mbwa mwizi Mashujaa kwa kuichabanga jumla ya magoli 5-0 katika mchezo huo uliokuwa mkali kweli kweli. Magoli 5-0. Magoli hayo yakifungwa na Duke Abuye ambaye alifunga goli la kwanza, goli lingine likifungwa na Prince Dube, lakini goli lingine likifungwa na Khalid Aucho ambaye huyo anaandikisha historia ya kufunga kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kukaa muda mrefu bila kufunga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hatimaye jana ameona amepachika goli. Magoli mawili yakifungwa na Clatous Chama mwamba wa Lusaka. Hivi Yanga inazidi kujikita kileleni mwa ligi hiyo ya kuu ya soka Tanzania bara, NBC Premier League. Leo wekundu wa Msimbazi wako dimbani katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa wapiga ni kupige, mchezo wa nguvu kweli kweli kati ya Azam FC dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Mchezo huu unatazamiwa kuwa mgumu kwa sababu kila timu ni inajinasibu kuhakikisha kwamba inatoka na ushindi katika mchezo huu wa leo ili iweze kujiweka katika nafasi nzuri kabisa ya kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na mtazamaji wa ChazBEDA TV, kufikia hapa tunafika mwisho kabisa wa taarifa yetu ya habari za michezo na burudani. Usahau kubonyeza kitufe cha subscribe wa kwanza kupata habari hizi punde zitokeapo. Asante sana kwa kufuatilia ChazBEDA TV. Asante na siku njema.